Mambo vipi mwana 19HS, karibu tena kwenye siku nyingine. Tunatoa zawadi ya vocha ya shilingi 5,000 kwa mitandao yoyote kwa mtu ambaye ataangalia video yetu wa kwanza kwa umakini na kutoa point muhimu kwenye comment section yetu ya video ya YouTube. Karibu sana, bonyeza link yetu kwenye hii video ya TikTok ili ukapate kuona video yetu YouTube, na kwenye YouTube unatupata kwa jina la 19HS. Karibu sana. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kulike, kushare na kusubscribe video zetu ili ukapate kuziona kwa haraka. Upo na mimi Husna nikiwa na mwenzangu Steve. Karibu sana. Mambo Steve?
Mambo safi, mambo poa. Natumai wiki yako ilikuwa nzuri.
Yes, ilikuwa nzuri. Leo tutaongelea mada ya jinsi ya kuweza kukabiliana na hali ya hasira. Pale unapokuwa na hasira, mtu labda anaweza akawa anataka kushauri kitu kizuri, lakini hasira inaweza ikakuzuia wewe kusikiliza ushauri mzuri kutoka kwa huyo mtu sababu ya hasira kwa hasira juu ya huyo mtu au hasira zako tu mwenyewe ulizotoka napo popote ulipotoka nazo. Karibu sana Steve, kapate kutuelezea jinsi gani ya kukabiliana na hasira kwenye situation yoyote.
Ah, okay. Kuna njia kadhaa ambazo nitazitaja ambazo zitasaidia mtu yeyote yule pale anapokuwa ana hasira ili aweze kumsikiliza mtu na aweze kumwelewa nini anachokimaanisha. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa ukifanye ukiwa na hasira alafu unaongea na mtu, cha kwanza unatakiwa wanasema uvute pumzi ndani alafu upumue taratibu. Yaani una pause alafu una breathe. Maana yake itakusaidia nini? Itakusaidia ku process kile ambacho yule mtu anakuwa anakueleza. Unajua unapokuwa na hasira, maana yake ile heartbeat inakuwa iko juu. Maana yake mapigo ya moyo yakiwa juu, maana yake inakusababisha unaweza ukajibu kitu ambacho sio sahihi. Maana yake kama mapigo yako juu, ili kuyatuliza hayo mapigo yashuke chini, maana yake inahitaji utulie, pause, alafu upumue kwa utaratibu. Itakusaidia wewe kujaribu kuprocess zile taarifa alizokupa. Kwa mfano mtu amekuja amekueleza kitu na wewe una hasira, ukimjibu wakati ule ule, manake unaweza ukajibu kitu ambacho sio sahihi, lakini ukajipa muda kidogo kwa sekunde kadhaa kwamba da, wewe ameniambia nini na hali yangu ilikuwepo, nimjibu kitu gani?
Okay, kuna this thing hata tunahisi tushai actually kuongelea kwenye moja ya topics zetu kwamba saa nyingine ukiona huko kwenye heated discussion, yani kwenye discussion alafu una hasira, watu wamekukasirisha, wakiwa pale wanaongea, unashauriwa uondoke kwenye ile eneo. Umeona? Au kuna muda wewe ni bora unyamaze, umsikilize huyo mtu, lakini usireact vibaya juu ya huyo mtu. Sasa kuna mtu mwingine unajaribu, yani inategemeana sijui na hasira ya mtu ina cool kwa muda gani. Maana mtu anaweza akakukasirisha yani kitu kikubwa sana. Kwa mfano tuseme kitu gani? Labda mtu aseme hapo, yani mimi hapa labda ningekuwa labda ni mwanaume, alafu labda tuseme nimembaka mtoto wako, umetoka kuambiwa muda si mrefu, na mimi hapa ndo nipo wewe nakupa ushauri. Leo utaweza kutuhadisia, yani unaweza kutuelezea jinsi ya mtu unaweza ukakaa ili aweze unisikilize mimi sasa ambaye labda nimembaka mtoto wako, yani wewe unisikilize upokee ushauri wangu, unaweza ukapokea huo ushauri?
Cha kwanza ukitulia na kufocus na kile yule mtu anachokueleza
Kwa muda huo huo.
Kwa muda huo ndio. Yaani unachopaswa ukifanya, of course ni point inayokuja ambayo nilitaka niizungumzie, kwa hiyo nitaizungumza. Uzuri wewe unatazama vitu kwa mbali, yani utafikiri kama unaniibia kwenye kichwa changu kwamba kuna kitu gani nataka nikizungumze. Lakini tunachokizungumza ni pale ambapo unahisi mtu anachokueleza uko heated. Kwa hiyo hebu pause, alafu vuta pumzi, alafu ndo ujibu. Hii kuvuta pumzi maana yake itakusaidia kuprocess. Unajua
Sasa yani najaribu yani kuna situation kama hiyo, kuna uwezekano wa mtu kupause kwa yani na I feel like unahitaji muda mrefu sana kupause na kumtafakari, yani kuna situation kama hii niliyokuambia, yani labda tuseme nimemuua mtu wa karibu wa kwako.
Ndo maana ndo maana umesema kwamba unapojisikia uko hai sana ni bora ukamwambia mtu naomba tuongee baadaye.
Ah, okay.
Pia kupause maana yake ni kulisimamisha hilo swala kwa muda. So bana, sasa naomba time, naomba tutafutane baadaye. Maana yake
Je, kusikiliza ushauri positive kutoka kwa mtu kama tuseme mimi ambaye nimekufanyia kitu kibaya, Unaweza, yani mtu inawezekana akasikiliza.
Ndio sasa nataka nizungumze. Basi ngoja niende kwenye pointi ambayo inahusiana na hiyo kitu ambacho unaniuliza. Kitu ambacho pia unatakiwa ukifanye, unatakiwa u acknowledge emotions. Ku acknowledge emotion maana ni kukubaliana na hisia kwamba sasa niko kwenye hali ya kukasirika. Sasa nikiwa kwenye hali ya kukasirika, lakini kwenye kukasirika kwangu, hebu ngoja nimsikie huyu mtu anataka kuniambia nini.
Sasa yani napatia picha yani kwa mfano
Ndio hiyo sasa nayokuambia, manake sasa hapo ambacho mimi na wewe tunakizungumza, manake ni kwamba unachopaswa ukifanya ndio ambacho mimi ninachokizungumza. Manake usipo acknowledge emotion ya kwamba sasa na hasira. Unajua kwa mfano mtu kambaka mtoto wako ndio. Kwa yeye sasa ukifanya hicho ambacho unataka kukifanya kinabadilisha yeye kubaka?
Hapana.
Hakibadilishi. Maanake una process hizo emotions. Kwamba okay, sawa kambaka, nisipomsikiliza inabadilisha yeye kubakwa kwake? Umeelewa? Kwa hiyo lazima ujipige maswali magumu kwenye hizo hisia zako kwamba sawa, amefanya kitu kibaya. Ni sasa na let's say mimi hapa sasa hivi nimemkosea mke wangu au girlfriend wangu, ameona kwa wakati huo kwamba mimi nimemcheat, si ndio? Na baada ya kuona mimi nimemcheat, yeye kunikasirikia kama hana haja ya kuachana na mimi, maana yake haitobadilisha kwamba mimi nimemcheat. Maana yake anabidi ya process, oh, okay, kanicheat. Hebu ngoja nimsikilize sababu gani zimemfanya huyu mtu amenicheat. Kuna nini hapa? Nijifunze, okay. Sawa, naweza nikaamua nisiendelee naye, lakini naweza nikapata kitu ambacho nikienda kwenye mahusiano mengine sitafanya makosa ambayo nimefanya. Au kama ngoja nimwangalie huyu mtu anataka kunidanganya kitu gani, ili nikiingia kule tena niepukane na hiyo hali ya ambayo nimekutana nayo. Kwa hiyo unapokuwa na hasira, kwanza lazima ukubali kwamba una hasira. Pili, jitahidi umsikilize yule mtu. Maana yake unaweza ukajua vitu. Unajua tulisema siku ile mtu ana mwenye hasira huwa ana interrupt. Unapominterrupt mtu huwezi kuelewa na huwezi ukamsikia kile anachosema. Though sio hali nyepesi. Mtu anapokuwa anafanya kitu kibaya kama hicho cha kumbaka mtoto, sio hali
Yani hata kumwangalia hivi unaweza ukashinda.
Maanake kwa mimi hapo nashauri, kwa mimi na hali hiyo ilivyo, nashauri mtu aondoke kwanza, akajiprocess, ajipe muda.
Sidhani kama itakuwa rahisi kumsikiliza yule mtu.
Ajipe muda kwanza. Ajipe muda. Leo kuna kipindi kimoja nilikuwa nakiangalia cha Marekani, wanakutanisha wa victim na walofanyiwa yale madhila. Sasa kuna baba mmoja amekutanishwa na mtu ambaye alikuwa ni muuaji wa mtoto wake. Na alikuwa anaongea kwa akawa anamuuliza nini kilitokea mpaka akafanya vile na nini. Kwa unaona ilivyo, yule amejipa space, okay, akasema hebu ngoja nijue nini kilitokea siku hiyo, ilisababishwa na nini, mtoto wangu ilikuwa nini, nini kilipelekea. Unaona issue kama hizo. Kwa ni wewe sasa namna gani unakubaliana na hiyo hali. Cha kwanza ni kuikubali, kwa sababu kuna hali nyingine huwezi kuzibadilisha. Huwezi kubadilisha matokeo, unajifunza kwenye matokeo. Leo unapopata umefeli, labda mtu amefeli labda kwenye mtihani wa taifa, tumeona watu wanajiua. Kujiua wewe kwa sababu umefeli mtihani wa taifa haibadilishi matokeo. Sio umeelewa? Still utakuwa umefeli. Lakini maanake ukajifunza kwamba umefeli kweli kwenye mtihani wa taifa, lakini kuna maisha mengine nje ya mtihani wa taifa. Maanake itakusaidia wewe kuendelea mbele. Na watu wanajua hapo unakuta ni hasira. Sijui umeelewa. Na kwa unapokuwa na hasira jitahidi u acknowledge kwanza emotion, lakini pause, take a breath. Itakusaidia wewe kuondokana na hiyo hali. Lakini pia wanashauri pia u apply, unapokuwa na hasira u apply listening techniques. Listen techniques ni zile techniques ambazo ni zile techniques ni mbinu, eh? Ni zile mbinu ambazo unakuwa nazo kwenye kusikiliza. Kwa hiyo kwenye mtu anapokuchukiza, cha kwanza ni wewe kutulia kumsikiliza. Umeelewa? Na kumsikiliza ukiwa namna gani? Kwanza unataka uparaphrase anachokisema. Story yake yote unaisikiliza. Ukishaisikiliza hiyo story, maanake utaanza kujua tatizo liko wapi. Mi karibuni hapa nilikuwa kwenye mishemishe zangu, nikapigiwa simu kwamba nyumbani kuna tatizo limetokea. Actually ni dada wangu wa kazi alikuwa amepigwa na jirani. Sasa of course nilipokuwa pale nilikasirika kwa mdole kwenye zile mishemishe zangu, kwanza wananitoa kwenye kazi yangu, lakini kwa nini wamempiga na amefanya kosa gani mpaka wampige? Kwa nini hawajaniambia kabla ya kufanya hicho kitendo? Lakini nikasema okay, niko hai, hebu ngoja nijaribu kusikiliza alafu nijue. Kwa hiyo nilipofika pale nikawasikiliza, Upande wa dada wa kazi akanielezea, nikaenda kusikiliza upande wa pia mtu ambaye alishutumiwa kumpiga, nikasikiliza. Okay, nikaja kwenye conclusion kwamba huyu dada yangu wa kazi alikuwa na makosa sehemu yake, lakini pia huyu kumpiga alikuwa ni kosa, sababu alipaswa mimi, kwa sababu ndio naimsimamia dada yangu wa kazi, maanake ingepaswa mimi ndio niongee na yule mtu. Kwa hiyo umeona the way nilivyohandle. Kwa hiyo listen techniques maanake una paraphrase habari, unasikiliza and then utatolea judgment. Lakini pia kwenye listen techniques pia kuna maswali unaweza ukamuuliza. Kwa mfano kwamba kuna wakati nimefika sasa kwenye eneo la tukio nikaanza kuuliza baadhi ya maswali. Nini kilitokea? Kwa nini umempiga? Umempiga kweli au hujampiga? Sababu ya kumpiga ni nini? Si umeelewa? Maana ilinisaidia mimi kushuka, kumbe sababu dada yangu ana mchango wake na pia huyo jirani yangu ana mchango wake. Si umeelewa? Lakini ningeichukua tu kwamba sababu nimekasirika nikamtukane jirani yangu, kama mahusiano yangu mimi na yeye leo angekuwa ni mabovu. Umeona? Kwa hiyo unapopata hasira kuna listen techniques zipo nyingi, na nafikiria sisi tushazungumza au bado, kama bado basi tutazizungumza nafikiria kwenye topic ijayo, ili mtu ajue techniques za kumsikiliza mtu ni zipi, yaani unapokuwa unaongea na mtu. Kitu cha mwisho ambacho ukiwa na hasira wanakishauri. Kwa hiyo tumesema pause and breathe, lakini unatakiwa utake deep breath. Yaani unapokuwa na hasira manake adrenaline na serotonin inazalishwa kwa wingi. Manake mapigo ya moyo ni yanakuwa makubwa. Kwa sababu gani? Adrenaline inakusaidia wewe kukimbia hatari pale ambapo zinatokea. Na serotonin pia the same ni kukabiliana na stress. Kwa sasa unapokuwa na hasira ukitake deep breath, manake inakusaidia ku cool down mapigo ya moyo. Umeona? Mfano sasa hivi labda nikupe mfano, hebu fanya hicho kitu. Hebu take a deep, deep breath alafu usikie unasikia calmness ya kiasi gani. Unaona? Kuna namna ambavyo unasikia calmness. Unaona unaisikia moyo umetulia. Kwa hiyo unapokuwa na hasira na ukaona hapa kwenye hii hasira, hebu ngoja ni take a deep breath. Na kutake a deep breath sio kubakia pale pale, unaongea na yule mtu, unamwambia bwana, sasa bwana, naomba dakika moja, naenda hapo labda kupiga short call, alafu narudi. Maana kule utakwenda sasa ndo unajituliza. Umeona? Mimi nakumbuka kwenye harakati zangu mimi mtu ambaye alikuwa kiongozi wangu pale alikuwa unaweza ukamwambia kitu ambacho akimfurahisha akakasirika, anakwambia haya sawa, nisubirie hapo nakuja. Anatoka dakika 2 utamwona anarudi, akirudi amecool, anaongea vizuri. Umeona? Kwa hiyo pia ukitake a deep breath inakusaidia wewe kutuliza hiyo hali ya hasira, na natumai tuko sawa na unajua watazamaji umepata chochote kitu. Kama tulivyozungumza kwenye hiyo video ya mwanzo ambayo inaonekana, mimi binafsi yangu ningekuwa naruhusiwa ningeandika comment ili nipate vocha ya shilingi 5,000. 5,000 ni kubwa.
Yes, of course.
Sana kwa maisha sasa, unajua gharama za internet ni kubwa sana. Kwa hiyo shilingi 5,000 mimi nikawashauri bwana waichangamkie. Na mimi nakushukuru bwana kwa kutoa zawadi ya shilingi 5,000.
Asante. Karibu sana.